Bwana, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB Pixel. Bwana, baada ya fukuta ambalo limetokea jioni ya leo tukishuhudia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Salim Abdalla TRY AGAIN akitangaza kujiudhuru wadhifa wake. Sisi tukaona tumtafute shabiki wa Simba Dr. Mohamed ambaye tumekuwa tukizungumza naye mara kadhaa, na yeye alikuwa ni mmoja ya watu ambao wanashinikiza mabadiliko pale kwenye kikosi cha Simba kwa ajili ya manufaa ya Simba yenyewe ya miaka ya mbele. Muda huu tuko naye atuambie maoni yake, atuambie amepokea vipi maamuzi ambayo yamechukuliwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla TRY AGAIN Muheni kuiachia nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Tuzungumza na Dr. Mohamed tumsikie yeye anasema nini.
Kwanza naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIP, mwanachama wa klabu hii pendwa na kubwa barani Afrika, Simba Sports Club, mshabiki kindakindaki wa klabu hii kubwa, lakini mkurugenzi mtendaji wa Dr. Mo Sports Management. Wao nimepokea kwa mikono miwili, nimefurahi kwa kile ambacho kimetokea leo, na mimi ni mmoja wapo watu ambao nilikuwa washinikiza kwenye peji yangu kwa sababu tumechoka sasa, unajua inatosha sasa. Kwenye peji yangu kuandika, nikasema nashangaa paka kufikia wakati huu TRY AGAIN na watu wake hawajajiuzuru. Umeelewa? Baadaye akasema nashangaa kufikia paka wakati huu TRY AGAIN na genge lake hawajajiuzuru. Kupitia peji yangu ya Instagram pa Dr. Mohamed Hamisi nilikupostia kitambo. Niliyaona haya kwamba tumeferi pakubwa, na bahati mbaya kapteni ambaye ameshika usukani wa kutuongoza chombo chetu kifike njia, kifike ng'ambo ya pili. Chombo chetu kilikuwa kinakwenda sio mlama tu, kilikuwa kinadidimia moja kwa moja ndani ya bahari yenye kina kirefu sana barani Afrika na duniani kwa ujumla, bahari ya Pasifiki. Sio nzuri, maana yake Simba leo klabu namba 7 barani Afrika, kutoka klabu namba 5 barani Afrika inakwenda kuna klabu namba 7. Very sad enough. Pamoja na yote hayo, lakini unaona kwamba nafasi ambayo klabu ya Simba imefika kumaliza nafasi ya tatu kucheza shirikisho ni aibu na fedheha kubwa. Leo Dr. Mohamed Hamisi, mimi msimu ujao nitakuwa mshabiki kindakindaki wa shirikisho. Unaelewa? Maana yake tumeferi pakubwa kama klabu ya Simba. Whom to be blamed? Nani wa kulaumiwa? Ni uongozi wa klabu ya Simba. Uongozi wa klabu ya Simba ambao umegawanyika pande mbili. Pande ya mwenyekiti pande ya uwekezaji ambaye inaongozwa na mwenyekiti wa bodi Salim Abdalla TRY AGAIN aliyekuwepo kabla hajajitengua hajajiuzulu leo, lakini upande wa wanachama ambaye inaongozwa na Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu ambaye tulimpigia kura kuwa mwenyekiti wa chama wa klabu ya Simba. Hawatekelezi majukumu ipasavyo. Walikosa weledi ya kuongeza klabu yetu ya Simba. Walikuwa watupeleka gizani kuna sajili ambazo walikuwa wanafanya, usajili wa magumashi, usajili wa mafungu mafungu, usajili ambao ulikuwa hauna mahitaji sahihi ya klabu ya Simba tangu mwaka 2022 mpaka leo wanasajili wachezaji ambao si mahitaji sahihi ya klabu ya Simba. Tunamtaka kiungo wa chini, tunaletewa Medi Ismail Sawadogo, mchezaji ambaye anacheza dakika 15 dakika 20 amechoka. Tunamtaka forward, tunaletewa Pa Omar Jobe. Sio nzuri. Tunamtaka sijui nani, ni mazingaombwe juu ya mazingaombwe
Dokta, tuseme kujiuzuru kwa Salim Abdalla tayari huu ni mwarobaini kwa kikosi cha Simba kwa kile ambacho alikuwa anakipitia.
kabisa. Yaani sio tu yeye, bado wengine hawajajiuzuru. Upande wa bodi ya wakurugenzi, upande wa mwekezaji wote wameshajiuzuru mpaka dakika hii. Wale wajumbe wote na mwenyekiti wao pia amejiuzuru, mwenyekiti wa bodi. Maana bodi sasa hivi imeshavunjika.
Lakini CPA walisema hawezi kutoka pale.
Sasa bodi imeshavunjika.
Aliyeondoka ni mwenyekiti lakini Masudi wewe ulipata zile interview zake, alisema sisi wajumbe hatuwezi kuondoka hapa.
Wataondoka wote, yeye pamoja na mwenyekiti wote wataondoka kwa sababu wameshindwa kutekeleza yale ambayo tumewatuma kama wanachama. Kama wao waliona kuna madhaifu yanafanyika ndani ya klabu ya Simba, walipaswa watuambie mapema kabla meli haijazama. Meli imeshazama leo, Azam anakwenda kucheza shirikisho. Sisi tunacheza anaenda kucheza CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Klabu ya Simba tunakwenda kucheza shirikisho. Ni aibu kubwa kaka. Kaka ni aibu kaka. Yaani sisi tukacheza shirikisho, wakacheza klabu bingwa, ni aibu kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunashukuru kwamba uongozi umetukwamisha pakubwa. Upande wa Mangungu umetuferisha, upande wa TRY AGAIN umetuferisha, na ndio matunda haya ambayo tumeyavuna. Tumevuna tukipanda. Na yote tulikuwa tukisema kuna watu walikuwa hawataki tuzungumzie mabaya ya timu. Walikuwa kazi yao kusifia. Sasa sijajua watasifia nini. Kuna watu tulikuwa tukisema ukweli, tunamulikwa vidole, tunanyoshwa vidole. Mbona wewe unasema hivi? Kuna watu mpaka tumetrafia kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Kuna ndugu zangu wengine huko sijui leo wana hali gani? Yaani maana ya kujiuzulu kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba hapa TRY AGAIN, maana yake yale ambayo alikuwa anazungumza Dr. Mohamed Mo na watu wengine wote ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na uongozi wa Simba, maana yake ni sahihi, si ndio?
Ndio maana amejiuzuru, maana ameshindwa kazi, kashindwa kutufanyia kazi, katema bungo. Si unaona vizuri? Maana yake kutema bungo, maana yake umeregret kwamba mimi wala I'm nothing, kwamba si lolote si chochote, siwezi tena hapa, uwezo wangu umefikia mwisho. Ndio maana yake hiyo kaka.
Alisema nafanya kwa manufaa ya Simba.
Yaani ilikuwa lazima atoke. Pressure hivi, pressure iliyopo nchi hii sasa unajua? So si unajua pressure?
Sifahamu.
Kuna pressure kubwa sana iliyopo katika taifa hili kwa sasa hivi.
Baada ya mnyama kuyumba.
Yes, na mbaya zaidi tunakwenda kuna uchaguzi msimu ujao. Mimi binafsi nakwenda kujiandikisha nyumbani kwetu kwa jimbo letu la Kigoma, pale wilaya ya Kibondo, jimbo la Muhambwe. Nitakwenda kujiandikisha kwetu kwa daftari la kupiga kura. Nchi inaelekea kuna uchaguzi. Watanzania hatuna furaha. Wakina nao tusababishia kutokuwa na furaha ndio hawa viongozi. Wanatakiwa wakae pembeni ili tukashiriki uchaguzi vizuri, tumchague Mama Samia vizuri, apite kwa awamu nyingine, tuje tujenge nchi kwa pamoja. Wananchi hatuna raha, mashabiki wa Simba. Ilikuwa lazima aondoke mwenyekiti wa bodi Salim Abdallah Trageni, yeye na bodi yake. Nashangaa mpaka dakika hii unaongea na mimi, huyo mwenyekiti Mangungu ambaye ameng'ang'ania kiti anakaa pale kwa sababu zipi?
Bado mnataka na mwenyekiti upande wa wanachama jiuzuru?
Na sisi tunampa siku mpaka Ijumaa awe tayari ameshajiuzuru.
Mangungu.
Tunamwambia Mangungu mpaka Ijumaa uwe umejiuzuru mwenyekiti Mangungu. Hatukuvunjie heshima, tunakuheshimu sana. Asante kwa utumishi wako mpaka hapa ulipotufikia. Baba, inatosha. Tunaomba ujiuzuru kwa hiari yako kabla ya Ijumaa. Baada ya Ijumaa tutajua wana Simba tunakuja nini cha kufanya baada ya hapo.
Mo, una haya ni mapenzi tu au kuna kitu kingine unakitafuta?
Ni mapenzi ya klabu yangu. Wana Simba sisi, hamna mwana Simba alipo mshahara. Kuna mwana Simba ushasikia alipo mshahara au mshabiki au mwanachama? Sisi ndio tunatoa. Mimi jezi za Simba nazo 28 za msimu huu, 28. Nahudhuria mechi zote za klabu ya Simba ikisafiri ndani na nje ya nchi nahudhuria. Dr. Mo, unionaje wewe?
Mimi naona
Sasa sisi ndio tunachangia klabu, tunapambania furaha yetu. Sisi furaha yetu kiona Simba inafanya vizuri.
kwa Mungu amejibu maombi.
Sasa Mwenyezi Mungu ni mkubwa bwa kaka. Mungu ni mkubwa kaka. Mungu ni mkubwa kaka. Tumeliomba Mungu tusaidie. Hawa ni watu wakubwa, hatuwezi kupambana nao. Mungu toa kadari yako wewe. Wewe ndio umeumba mbingu na ardhi, ulisema kun fayakun, kuwa ikawa, ukaumba mbingu na ardhi, kisha ukaumba vilivyomo ndani yake, ukatuumba sisi wanadamu, majini na wanyama, kisha kumwambia mwanadamu, wewe ndio utakuwa halifa wa kuviongoza vyote ambavyo vipo ndani ya dunia hii. Nasi tukatii na tunaishi kwa pumzi yako. Mungu ndo unajua hatima na Simba ni nini, na wewe ndo unajua hao uliowaweka wana viburi gani, kwa nini hawataki kutoka. Tunamwambia tena Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, tunarudia tena kwake Mungu, tayari tumeshafika 50%, bado 50%. Mwenyezi Mungu fanya kwako tena Mungu. Tunatarajia tuamke kesho tusikie na yule bwana yule kajiuzuru.
Yule anaishi pale kwa dhamana ya mashabiki, wanachama.
Ndio tumemkataa, ndio hatumtaki sasa atoke. Sasa kama sisi hatumtaki yeye anaendelea kukaa pale kwa kama hatatoka kwa ridhaa, tunamwambia kama hatatoka kwa ridhaa atatoka kwa lazima, mifumo taratibu za sheria zitamtoa.
Kwa bado hamkai kimya, mtaendelea kupaza sauti.
Na sisi tutachukua nafasi hii tunamwambia mheshimiwa, mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, mimi ni sauti ya watu wengi na kauli yangu inasikika. Jana nimefanya press, umeona leo kajiuzuru Trageni. Maana yake sauti inafika. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo natumia nafasi hii tena kupitia TV hii kubwa kumuomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa taifa hili pendwa, kipenzi cha Watanzania. Mama Samia, vijana wako tunaumia mtaani, wananchi wako hatuna furaha. Nusu ya Watanzania ni Simba, nusu ya Watanzania ni Yanga. Tuseme Watanzania tuko milioni 61 kutokana na takwimu za sensa iliyopita. Nusu ya Watanzania ni milioni 30 ni Simba. Wote hawa hawana furaha, timu yao haijafanya vizuri miaka mitatu, na furaha yao imeondoshwa na watu hawa Mangungu wa Trageni. Rais Samia, kama uliweza kuwasaidia Yanga kwa mambo yao mengi, tusaidie na sisi kwa hili. Kauli yako tu iliweza kumpa kifungo huru, ikamwachia huru Faisal kutoka kwenye mikono ya wale watu. Kauli yako hii pale Ikulu ulisema Faisal akaachiwa. Sasa hizi iko free, maisha yake yanaendelea.
Anapiga boy.
Yes, kauli ya rais wetu kipenzi chetu mama yetu Samia, kauli moja imewapa kiwanja cha kujenga, eneo la kujenga uwanja pale Jangwani.
Nusu achukue uchezaji bora.
Na sasa hivi wanajenga uwanja Jangwani. Mheshimiwa Rais, na sisi tunakuja tusaidie watoto wako, tunanyanyasika. Kuna mtu anaitwa Mangungu mtaani anatuonea sana.
Ana mikono mirefu, hatujui mikono yake kaitoa wapi. Tunanyanyasika wanao, hatuna raha. Familia zetu zinayumba, ndoa zetu zinayumba. Tuondolee Mangungu Mwenyezi Mungu na ni Mheshimiwa Rais, kwa njia unayojua wewe. Tuondolee mheshimiwa huyu, atukosesha raha. Wapiga kura wako mama, si hatuna raha kabisa, hatuna raha. Mimi na magrupu 45 brother ya WhatsApp nchi nzima na duniani kote, kila mtu ni Mangungu, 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 Mangungu. Watu saizi kazi hazifanyiki vizuri. Wafanyakazi serikalini ni wana Simba wengi, hawafanyi kazi kwa performance ya juu sana. Wana stress kubwa sana. Kila mama majumbani, ndoa zetu zinayumba. Ukienda huku hali Simba, yani kila mtu hivyo, huku Mangungu. Kwa hata ile nguvu kazi ya taifa inapungua, pato la taifa itapungua kwa sababu nguvu kazi haiwekwezi, imepungua kwa kiasi kikubwa ile work rate yake. Watu tufanye kazi kwa raha kwa sababu kuna Mangungu. Mama Samia, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, tuondolee huyu mtu anaitwa Mangungu, anaitwa Murtaza Mangungu. Tunaomba tuondolee kwa njia unazojua wewe. Yeye anasema na mikono mirefu, Mwenyezi Mungu tuondolee. Mama Samia, tunakuomba tuondolee huyu mtu kwa njia unazojua wewe. Umeshaondoa watu wengi. Juzi nilikuwa nasikia mkutano mmoja pale, mkutano wa Yanga. Nimemsikiza sana Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa wa jina kakaangu, waziri wa TAMISEMI, akazungumzia kwamba wakati wa kuendelea mabadiliko ya Yanga, yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa serikali waliosaidiana na Yanga kuondoa uongozi ulioisha kina Msindo Msola kuja uongozi huu wa Engineer Hersi Said, ambao wao na GSM ndio wanaipa raha Yanga na mafanikio haya ambayo Yanga leo hii wanaipata. Natumia fursa hii, kama mawaziri wa serikali walishiriki kuondoa uongozi uliokuwepo ule, kwa nini sisi tunaachwa tunaathirika? Naongea na ndugu yangu Gerson Msigwa. Gerson Msigwa, Mheshimiwa Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini Tanzania. Nimekusikia juzi ukizungumza na chombo kimoja cha habari ukasema matatizo ya Simba ataamuliwa na Simba wenzie. Hapana, nyinyi viongozi wa serikali pia mlihusika kutatua matatizo ya Yanga. Sasa tunaomba na sisi matatizo yetu na Simba muhusike. Kama muhusiki kutatua ya kwetu, tunatutia mashaka makubwa. Sisi unanielewa vizuri? Mnatutia mashaka makubwa mno, kwa sababu kama leo Waziri Mohamed Mchengerwa anaweza kutuambia kwamba aliparticipate kuna asilimia zaidi ya 80 kuifanya uongozi uliopita wa Yanga kutoka madarakani ukaja uongozi mpya huu, maana yake serikali inasaidia pia Yanga kufanyaje kustawi. Why sisi leo tunanyanyasika na Mangungu yupo na wanamuona hamwambii chochote? Nitumie fursa hii kumwambia tena Katibu Gerson Msigwa, wewe ni mtendaji mkuu wa serikali, ongea na mwenyekiti wa klabu ya Simba, atuachie timu yetu. Sisi hatumtaki, hatumtaki kumsikia leo, kesho na kesho kutwa. Pamoja na kumwambia Mwenyezi Mungu tunaomba dua tuondolee hii gharika ambayo ametutwisha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, kuna sehemu tumemkosea, tusamee. Mwenyezi Mungu tumekoma, tusamee sisi. Tumekoma Mwenyezi Mungu tusamee. Kama kuna mahali tulikosea Mungu tusamee. Sisi ni waja wako, umetuambia ukiwa Mwenyezi Mungu amesema ayyuhalladhina amanun, enyi waja wa Mwenyezi Mungu ambao mmeamini, hakika mkiwa na shida nikimbilieni mimi. Maana yake mimi ndimi majibu ya na solution ya matatizo mlionayo. Maana yake kila kiumbe ambacho kipo duniani leo kikipata shida lazima kirejee kwa Mwenyezi Mungu wake, kimlilie, kimwambie Mwenyezi Mungu tuna shida hii tusaidie. Sisi shida yetu kubwa sasa hizi sio hela, sio kula, sio kulala, sio kuvaa. Shida yetu sisi kubwa Mwenyezi Mungu ni Mangungu. Kwa uwezo wako ulioumba mbingu na ardhi, tusaidie kuondoa hili gharika. Kama kuna mahali tumekosea Mungu tusamee, tutolee huyu mtu kwa njia unayojua wewe Mungu, tumechoka.
Dokta, mimi nikushukuru.
Kwa hiyo tuiambie serikali itusaidie kumtoa Mangungu. Namwambia katibu wa Wizara Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, kauli yake tumeisikia, lakini ana role ya kuparticipate kuisaidia Simba, kwa sababu Simba leo ikiangamia, hiyo wizara yake haiwezi kustawi.
Msigwa.
Simba wizara yake imestawi na Simba Tanzania imepata mileage kubwa kwa mchango wa Simba. Miaka mitano consistently Simba imeingia robo finali CAF Champions League, unakumbuka CAF ranking contribution points ndio imepelekea ligi ya Tanzania kupanda kuwa ligi namba 5 bora kwa barani Afrika kwa bora. Kwa unavyoiacha Simba yetu, matatizo ya Simba Watashughulika wenyewe. Unakuwa unakosea kwa sababu wewe ni kiongozi wa wizara hii, na hii wizara custodian ni vilabu vyote 16 nchini Tanzania, na sisi Simba ni wizara ni custodian wa wizara hii. Unaona vizuri? Maana yake ni mtoto wa wizara hii. Una haki kama katibu mkuu mtendaji wa sisi kutusaidia kama vijana wako, kama Watanzania wenzako, kama kiongozi, kama wanao. Unapotuambia tuweze kutusaidia, tutatue sisi wenyewe. Hawa mapapa wametengeneza mifumo ya wao, huwezi kuwagusa. Wana protective layer wamejiwekea. Protective layer kama unavyosikia virus ambavyo wanao protective layer ndio wao wamejiwekea. Sio unazo mifumo yao kuwatoa ni ngumu, lakini mkono wa serikali ni mrefu, kauli yake tu unatii. Tumwambie pia Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa dhamana ya Wizara Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini Tanzania, Mheshimiwa Ndumbaro, Daktari Ndumbaro Damasi, tunajua tunakupenda, wewe ni mwana Simba mwenzetu, haijifichagi. Tusaidie kuondoa hili gharika kwa njia unayojua wewe. Wewe ni mwanasheria mzuri sana, mbobevu, mbobevu. Tusaidie kuondoa hili gharika, Mangungu atuachie timu. Sisi tunajuta tulichokosea, tumeshaomba Mungu msamaha, tusaidie kumuondoa huyu Mangungu, tusaidie. Wenzio wameshaachia madaraka, lakini yeye ameng'ang'ana kama kupe, hataki kuachia damu. Kuna nini pale Simba, mbona hatoki? Sisi tumeiomba serikali kupitia wizara zake ambayo ni wizara ya michezo. Tumeomba Mheshimiwa Rais, kama mawaziri watashindwa kutusaidia na makatibu wake watashindwa kutusaidia, basi Mheshimiwa Rais atusaidie kumtoa Mangungu. Wakati huo na sisi wanachama tunafanya pale tunapoweza harakati za chini chini kufikia mamlaka husika ili huyu Mangungu aachie nini? Aachie timu. Kwa sababu leo Mangungu na watu wake wameshaenda polisi kutuzuia. Wamepeleka taarifa polisi kwamba wanachama wa Simba hapa kuomba kibali, kuomba chochote hapa sio halali, hiyo genge la wahuni. Ina maana kuna mifumo ametengeneza protective layer ambazo nyie mkitaka kwenda ili msifanikiwe. Lakini serikali ina mkono mpana na kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na hata usiku uwe mrefu kiasi gani pata kucha, na hata mchana uwe mrefu kiasi gani, lazima mawio watakuwepo, machweo watakuwepo na giza itatanda. Sasa tumwambie Mangungu hata akae muda kiasi gani, hapo atatoka tu. Sisi ndo wanachama wa nchi, tumeamua hatukutaki, kaongoze hilo genge lako, kwa sababu huna haja, huna sifa ya kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa sasa hivi. Umefeli pakubwa, miaka mitatu huonekani uwanjani, hatujui unafanya shughuli gani uwanjani, kwa sababu timu yenyewe tukuchagulia ukasimamie, huisimamii. Wanachama miaka 5 sasa hujawasimamia wanachama, hujaingiza wanachama wapya, hujasajili wanachama, umezuia kadi za wanachama. Leo wanachama wengi Tanzania wanahangaika kutafuta kadi za wanachama, hawapati kwa sababu Mangungu na mfumo wake umetengeneza mfumo wa control watu wachache. Sio nzuri. Tupishe Mangungu, unasubiri nini baba Gugu? Ondoka. Sisi tunampa rai hizo kwamba mpaka Ijumaa au amejiuzuru. Baada hapo tutafuata taratibu za kisheria ambazo tayari tushazifuata, zinamaliziwa tu.
Shukrani.
Zinamaliziwa tu na ataweza kuondoka kwa namna ambavyo tutaiona sisi.
Shukrani Dokta.
Kila la heri.